Mungu anapotutuma ana makusudi yake. Kuna mtu anayetafutwa na Bwana, kuna mtu anayetafutwa na Bwana, na Mungu huwa hatafuti watu, Mungu anatafuta mtu. Nisikilize nikueleze, Mungu anatafuta mtu. Mungu huwa hatafuti watu, anatafuta mtu. Mtu anapolisikia neno ndipo anachukua hatua. Mungu huwa anasema na mtu. Mnaweza mkazaliwa wengi katika familia, wengi sana, lakini ukoo mzima ukamkataa Yesu, na wewe peke yako ndio ikatokea neema kwako, ukaitikia sauti ya Bwana. Hata ukifika mahali familia ina watu 50, ukakuta watu 30 wameokoka ndani ya hiyo familia, si kwamba waliokoka pamoja. Kila mmoja alisikia sauti ya Bwana peke yake, kila mmoja alitikia wito wa Bwana peke yake. Haya, Mungu anasema na mwanadamu mmoja, na huyo mtu mmoja anafanya maamuzi. Unaposikia sauti ya Bwana ndipo unaitikia sauti ya Bwana. Ndio maana Yona alisikia sauti yeye pekee. Walikuweko watumishi wengi, walikuweko manabii wengi, walikuweko wainjilisti wengi, lakini Yona alisikia sauti ya Bwana Mungu wake, na aliposikia sauti ya Bwana akaitendea kazi sauti ya Bwana. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Unasema Bwana, hii kanisa tena weka mikutano mingi, tumesikia sauti ya Bwana, tumesikia sauti ya Bwana inatuambia nenda piga kelele. Lazima tuende na tupige kelele, hatuwezi kujifungia. Tumesikia sauti ya Bwana. Nasema tumesikia sauti ya Bwana, nasema tumesikia sauti ya Bwana. Wala hawajasikia wacha waikae ndani, lakini waliosikia sauti ya Bwana watatoka na sauti ya Bwana, ikiwaita watu waijilie neema, ikiwaita watu watoke kwenye kambi za mashetani, ikiwaita watu watoke gizani waje kwenye nuru, sema amen. Waje kwenye nuru, sema amen. Lazima tutoke na tupige kelele. Nimesema upako nilionao ni upako ule ambao Paulo alikuwa nao, upako ambao Paulo alipookolewa alianza kutembea katika miji ya Dameski, akazunguka ile miji akipiga makelele. Watu ambao walikuwa wakimjua Paulo, yeye alikuwa ni mtu mnyang'anyi, anakwenda kukamata kanisa la Bwana na kuwafunga kamba na minyororo ili aweze kuwatia katika magereza. Lakini watu wakashangaa, huyu mtu anaitwa Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli, leo anatangaza habari ya Yesu. Hawakujua Yesu amekutana naye wapi. Wapendwa, nisikilize nieleze habari hii. Wakati Paulo anatembea akiwa pamoja na maaskari wake, amepewa na viongozi wa dini watu watakaoambatana pamoja nao, ndipo akasikia sauti ya Bwana ikimwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Wale watu wengine wote hawakuisikia sauti, lakini ile sauti ilikuwa inasema na Sauli anayesikia. Wale watu ambao wanasikia Sauli anazungumza, ni nani wewe ninayekuudhi? Ndipo Yesu anasema na Sauli, anasema mimi ni Bwana unayeniudhi. Nisikilize nikueleze. Wale watu wengine wakabaki wanainua macho, wanaangalia hapa na pale, hiyo sauti inatoka wapi? Wanaangalia huyu anasema na nani? Wakati wakaona mwanga mkali, ule mwanga wengine hawakuona, hawakuweza kuona watu wengine. Ule mwanga ulimwangazia yeye Sauli kama Sauli, akauona mwanga ule mpaka macho yake akapoteza kuona, ndipo akadondoka chini. Ndipo sauti ikamwambia, sasa inuka, inuka, nenda mpaka ule mji wa Dameski. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Nenda katika mji huo, nitakueleza ya kupasayo kutenda. Wapendwa, nisikilize. Wakati ameambiwa nenda katika ule mji, nitakueleza ya kupasayo kufanya. Ndipo akaingia mahali pale, akaenda katika mji, akakaa mahali pale. Katika usiku wa manane, ndipo Bwana akazungumza na mtu anaitwa Anania, akamwambia kuna mtu anaitwa Sauli Ameliitia jina langu, nenda mahali pale kampe msaada. Yule Anania akaanza kuogopa, akasema inawezekanaje huyu mtu amekuja kulifunga kutufunga na kututia kwenye magereza? Lakini Bwana akamwambia hapana, yeye sasa ni chombo changu kiteule. Haleluya, haleluya, ni chombo changu kiteule, nimejiteulia chombo kiteule kiniletee matunda. Sema amen. Kinizalie matunda. Nenda usiogope. Ndipo Anania akaenda, mwana wa Ainea, haleluya, akaingia ndani ya chumba kile. Watu walio na roho wa Bwana wana ujasiri wa kimungu, naye amesikia sauti ya Bwana imemwelekeza aende. Sema amen. Wakati ule Sauli alikuwa anatisha, lakini pamoja na kutisha, Anania akasema nitakwenda. Haleluya. Akasema naye akasema, je, hapa kuna mtu anaitwa Sauli? Ndipo mwenyeji akasema ndiyo, yuko mahali hapa mtu anaitwa Sauli, ninayo maneno kwa ajili yake. Ndipo akamwambia nimetumwa kwako. Akasema, ewe Sauli, pokea kuona sasa. Sauli akabatizwa. Baada ya kubatizwa akaitwa Paulo, na mara moja baada ya kubadilishwa Paulo hakukaa, hakutembea kidini dini, amefunga misalaba, hakufunga misalaba tena, aliweka misalaba pembeni, akaacha kukata misalaba. Paulo akaanza kutangaza habari njema saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo akaweka kanzu za dini pembeni, maana alikuwa ni Farisayo wa Mafarisayo, anaheshimika kwenye dini. Wapendwa, ukishaokoka hauangalie heshima ya dini tena, unaweka kando kila namna ambavyo watu wanakufikiria, ndipo unageuka kwa kichaa wa Yesu, maana Mungu aliye hai. Na ndivyo Bwana alivyonibadilisha. Wakati nimebadilishwa na Bwana, watu wakashangaa. Ninasimama kwenye mitaa, ninapiga kelele za injili ya Yesu. Wale ambao hawanielewi, sikuita wito wa kawaida. Wakati Bwana ameniita akanipa mzigo kwa ajili ya kumzalia matunda. Ilikuwa ninakutana na mtu barabarani, ninaanza kusema naye habari njema, na ninaposema naye akikubali, saa hiyo hiyo ninamwambia hapa hapo, unapiga magoti, ninakuongoza sala ya toba. Niliongoza sala ya toba watu wengi barabarani, barabarani, sikukawia. Nimepewa upako ule ule aliopewa Paulo na mtume wa Bwana. Haleluya! Tunahubiri habari njema, na nikaanza kusimama kwenye masoko na kupaza sauti yangu, nikisimama kwenye njia panda na kupaza sauti yangu. Hata Bwana aliponiita mahali hapa, Mungu alinipa assignment mbalimbali. Bwana akaniambia, sasa utapanda juu ya milima na juu ya mawe, utapiga makelele, sema amen. Watu wanaposhangaa, wanapoona Magadula, mbona kila kona umekaa, mbona unatoka uwanja ofisi umeenda TANESCO, umetoka TANESCO umeenda kanisani, umetoka huko Bugarika sokoni, umetoka huko Bendera Tatu. Nimepewa mzigo wa kuwaleta watu kwa Yesu Mwana Mungu aliye hai. Hatuwezi kukaa hata utaposikia kimya, uelewe tumekwenda safari zingine. Ujue tumekwenda Shinyanga, ujue tumekwenda Geita, ujue tumekwenda maeneo mbalimbali, ujue tumekwenda Zanzibar, ujue tumekwenda Nairobi, ujue tumekwenda miji mbalimbali. Sio kwamba tunatulia, hii ndio kazi tumepewa ya maisha yote, mpaka kufa, mpaka kufa. Tutahubiri Injili mpaka siku tunawekwa kwenye jeneza, ndipo tunasema kazi imekwisha. Haleluya! Lakini bado tuko hai. Yesu atatangazwa, Yesu atatangazwa, Yesu atahubiriwa, Yesu atahubiriwa. Wachawi wataweza kuzuia, waganga wataweza kuzuia, watu wasiotaka injili hawataweza kuzuia, maana lazima injili ihubiriwe. Sema amen. Paulo akatembea katika masoko anapiga kelele. Mahali pengine Paulo akaenda akakuta kuna masanamu. Mahali pengine akaingia akakuta kuna masanamu ya mungu mke yanaitwa Artemi, watu wanayaabudia, ni sanamu ya mungu mwanamke, watu wanaifanyia ibada. Akasema, hapana, nimemleta Yesu mwana Mungu aliye hai, wala mtaabudia miungu haya. Wale watu wakajaa hasira, wakajaa hasira, Baadhi ya watu wakamtoa Paulo, watu wale wakapiga kelele, wakajaa kiwanja cha mpira, wanasema yuko wapi Paulo? Lazima tummalize. Wanasema Artemi ni mkuu, Artemi ni mkuu, lazima Paulo angamie. Lakini Paulo akawaambia, wapendwa, niachani niende mahali pale pale nikaitangaza habari njema. Wapendwa, nisikilize, ukishaokoka unajazwa ujasiri wa kimungu, sema amen. Unaweza kumwambia mume wako anayekataa wokovu, unaweza kumwambia nimeokoka. Haleluya. Baba yako ambaye anasema hii dini haipo, umeasi dini, dini ya mababu na mababu na mababu wa ukoo wetu. Unamwambia baba, hiyo ni ya kwako, mimi nimedhamiria kuokoka, nimemfuata Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Mahali pengine Paulo akafika, watu wameandika kwa Mungu asiyejulikana, akawaambia mnaabudu asiyejulikana, nimewaletea anayejulikana, anayejulikana. Haleluya, haleluya, anayejulikana, anayejulikana. Wapendwa, hatujaja kutangaza Mungu asiyejulikana, tumeleta anayejulikana, jina lake ni Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Piga kelele, sema Yesu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Inua mikono yako miwili, tumwabudu Bwana, tumwabudu Bwana. Haleluya. Tutaimba wimbo unasema wa thamani zaidi ya yote. Napenda nikupe mwaliko kesho kanisani. Mhubiri ni mimi mwenyewe. Kesho kanisani Jerusalem tutakuwa na ibada. Ibada zetu ni mbili. Ibada ya kwanza inaanza saa 12:30 asubuhi, inaisha saa 3:30 saa 4. Ibada ya pili inaanza saa 3:30 kwenda saa 7:30 tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na kesho jioni tunamalizia injili mahali hapa. Nimekwambia Mungu amenipa ujumbe muhimu, na kesho nitakwenda kimafundisho sana, ili ulielewe neno kwa kina, kwa mapana na marefu, ili nuru ya Kristo iweze kukuangazia. Ibada kesho ni muhimu sana. Fika Jerusalem. Na leo tulikuwa na mwinjilisti Isaya, haleluya, ambaye pia kule kanisani pia ni mzee wa kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nje hatuna wazee wa kanisa, tuna wainjilisti. Amen. Haleluya. Tulikuwa na mwinjilisti Isaya pale na amefanya maombezi, si ndivyo? Haleluya. Watu wamefika, wamepata msaada wa Mungu. Kwa hakika huwezi kufika ukose msaada wa Mungu, utaupata. Kwa hiyo kesho utapata msaada wa Mungu kwa hakika. Njoo muabudu Mungu, na kutakuwa na mafundisho muhimu sana ambayo yatakujenga na kukuimarisha, yatakutoa hatua moja ya kiimani kwenda hatua nyingine ya kiimani. Nataka tumwabudu Bwana. Alafu kama kutakuwa na watu wanampa Yesu maisha, tutamshukuru Bwana. Kama hawapo, tutaombea wagonjwa. Lakini naamini kuna mtu ambaye amesikia sauti ya Bwana leo, ambaye atasema ndio kwa Yesu. Mtu huyo atasema ndio kwa Yesu, ninataka nije kwako Yesu, nibadilike, maisha yangu yabadilishwe, niache dhambi, nitoke katika mwenendo usiofaa, nataka nifanane na Yesu. Utakuja na kumpa Yesu maisha yako. Inua mkono wako mwili juu, taimba wa thamani, Yesu wa thamani zaidi ya yote. Kuwa na Yesu ni zaidi ya yote. Wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya yote, kuwa nawe ni bora kuliko vyote. Wa thamani zaidi ya wa thamani,
Yesu wa thamani,
wa thamani zaidi ya yote,
yote,
kuwa nawe ni bora kuliko vyote.
ni wa thamani, Yesu wa thamani,
Wa thamani, Yesu wa thamani,
wa thamani,
Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya yote, Bwana wewe ni bora kuliko vyote.
Ni wa thamani, Yesu wa thamani.
Inua mikono yako juu. Oh, kitu cha kwanza ni kutafakarisha mambo ya msingi. Nimenena neno la Bwana, nimenena neno la Bwana. Hatujaleta habari zetu wenyewe, tumeleta habari za Yesu Mfalme, Mwana wa Mungu aliye hai. Na nasema, Pastor Magadula, nimekusikia, ninataka nichukue hatua, nimpe Yesu maisha yangu leo, niache ulevi, niache uzinzi, niache kwenda kwa waganga vienyeji, nitupe hirizi niliyonayo iweze kuchoma moto, ili nianze upya safari yangu ya kwenda mbinguni. Inawezekana umesikia maneno ya Bwana, wewe ulikuwa umeokoka, lakini ukawa umeacha wokovu ukarudi nyuma, lakini kwa sauti hii tena umesikia, unataka urudi tena kwa Bwana, basi nyoosha mkono wako juu wa kulia, mimi nitakuombea neema kwa Mungu. Inua mkono juu kabisa, inua mkono juu. Nasema nimekusikia vizuri, nataka nichukue hatua, niitii sauti ya Bwana, nitengeneze maisha yangu na Mungu. Asante sana. Basi nikuombe upige hatua mahali hapa uje, na mimi nitakuweka mikononi mwa Bwana, nitakuombea rehema za Mungu na utaona mafanikio yakitokea katika maisha yako. Mama, piga hatua njoo. Dada pale, piga hatua njoo, njoo. Na yeyote ambaye umesikia sauti ya Bwana na unasema nataka kutii sauti ya Mungu, nataka kutii sauti ya Bwana. Wakati unapotaka kutii sauti ya Bwana huwa kuna mivutano. Mivutano ya kwanza utakayoipata ni juu ya zile dhambi ambazo unaishi nazo, ambazo hazitaki uziache. Kwa hiyo unapotaka kwenda, dhambi huwa inakuvuta, inakwambia hapana, usiende, usiende, huwezi ukatuacha, huwezi ukamwacha demu wako, huwezi ukamwacha girlfriend, huwezi kumwacha boyfriend. Kwa hiyo ile dhambi inakwambia hapana, usiende, usiende, lakini Roho wa Mungu atakwambia nenda. Hiyo ndio sauti ya Bwana. Ile anakwambia nenda ndio sauti ya Mungu. Unapoitii hiyo sauti ya Mungu, unapata msaada wa Mungu, unaupata msaada wa Mungu. Asante sana. Sasa wale ambao mmefika hapa mbele, inua mikono yako miwili juu. Kama kuna mwingine unayetamani utengeneze mwenendo wako na Bwana, piga hatua njoo. Nimekusomea lile neno la Yeremia na ile Yuda 1:4, Yeremia 15:2 na ile Yeremia ngapi? Yeremia 15:2 na Yuda 1:4 inasema kuna wengine wameandikiwa hukumu. Yaani kuna aina ya watu hata tungehubiri namna gani, hata mtu angekuja agaragare sana, hata angekuja awalilie sana, yaani wao wameandikiwa kufa na kwenda jela, kwa sababu hawatalikubali neno la Bwana, hawezi kulikubali neno la Bwana. Lakini watu walioandikiwa kufa, ndio Yeremia anasema watakufa. Walioandikiwa kuwa mateka watakuwa mateka, kwa sababu wamelikataa neno la Bwana. Walioandikiwa kufa kwa upanga watakufa kwa upanga. Walioandikiwa kufa kwa kurogwa na wachawi watakufa kwa kurogwa na wachawi, kwa sababu wamelikataa neno la Bwana. Wale wanaoamua kulitii neno la Bwana wanaupata msaada wa Bwana, wanaupata msaada wa Bwana. Basi nashukuru kuna watu ambao wako tayari. Basi fuatiza maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko kwako, natubu dhambi zangu, naomba unisamehe dhambi zangu zote, nimemaanisha kuziacha dhambi, ninakataa maisha ya dhambi. Shetani, ninakukataa, dhambi zako nazikataa, tamaa zako nazikataa, na nguvu za giza nazikataa, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nafanya maamuzi ya kweli kumpa Yesu maisha yangu, ninaokoka. Yesu, ingia ndani mwangu, nioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Uniumbie moyo safi wa kukupenda na kukutumikia. Amen. Basi weka mikono yako miwili moyoni mwako. Hiyo maana moyo unabeba maamuzi siku zote. Moyo huo unabeba maamuzi ya mwanadamu. Maamuzi ya mwanadamu. Ukisikia mtu ameamua kujinyonga, maana yake moyo wake umebeba maamuzi ajinyonge. Hivyo hivyo mtu anapofanya maamuzi ya kuokoka, ndipo mimi nashangaga mtu akiamua kuokoka tu watu wanamshangaa. Ete, umeokoka. Kuna jamaa wangu mmoja alikamua kujinyonga. Watu wakajikuta limeshajitundika mpaka limeshajinyaa na limeanguka pale. Watu wakaanza kulisha, jamani, hata hakutuambia anataka kujinyonga. Sasa akwambie wewe ni nani? Akwambie wewe ni nani? Ni maamuzi ameyafanya. Na mtu anapoamua kuokoka, achana naye. Ameamua kufanya maamuzi ya kusaidia maisha yake. Usianze kuingilia maisha yake. Maana yake mtu anabeba maamuzi ya maisha yake. Anaweza kuamua kujiangamiza, anaweza kuamua kuokoa maisha yake. Anapoamua kuokoka, ameamua kujisaidia na kufanya hatua ya maana. Wengine wameamua kuwa vibaka, ni maamuzi. Wengine wameamua kuwa malaya, ni maamuzi. Hata kama ni mtoto wako ameamua kuwa malaya, watu wengine mpaka wamenyoosha mikono, maana mtoto ameamua kuwa malaya. Utatafuta dawa gani ya kumwachisha malaya? Utaipata wapi? Kuna dawa ya kuacha malaya? Kama ni waganga watakulia pesa zitaikwisha. Hakuna dawa ya kuacha umalaya. Labda mtu aje asikie neno hapa aokoke. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mtu anapofanya maamuzi ya kuokoka, acha maneno ya ajabu ya hapa na pale kushambulia mtu aliyeokoka. Amefanya maamuzi ya kusaidia maisha yake, na neema ya Kristo inakuwa maishani mwake. Inua mikono yako, weka hivi moyoni mwako ninapokuombea. Baba, katika jina la Yesu, wamefanya maamuzi ya uhakika, na tangu leo natangaza giza itoke katika maisha yao. Kila pepo wachafu, pepo za giza, pepo za majini, pepo za uchawi, pepo za laana, pepo za mizimu, kimia, toka kwa moto wa damu Yesu. Bwana Mungu aliye hai, achilia mioyo yao, usiseme na mioyo yao tena, na masikio yao achilia kila sauti za kipepo, sauti za mizimu na uchawi. Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, ninakemea kila pepo za giza, ninakemea kila pepo wabaya, ninakemea roho za kuzimu, ninakemea roho za giza kwa jina la Yesu. Toka kila pepo za giza, pepo, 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 achia maisha yake haraka. Pepo za giza achia, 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 pepo za giza achia. Atuma moto juu yako, moto lao, moto lao, moto wa Roho Mtakatifu ukulambe kwa jina la Yesu, ukulambe kwa jina la Yesu, moto uangamizao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sogeza, sogeza, sogeza. Kila pepo za giza, pepo za giza, pepo za giza, pepo zote amana, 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 pepo zote kwa damu Yesu. Ninakemea roho za giza, pepo za majini, pepo za majini, pepo za mizimu, pepo zote, pepo zote, pepo zote, kila mauti ya kutumwa, kila mauti ya kutumwa, kila mauti ya kutumwa na ya kutegeshwa ili kuangamize, ninasema ni mwisho sasa wa kutii sauti ya Bwana.
Beji. Mpe beji. Huyu. Mpeni beji anaingia.
Umepona, umepona mwanamke, na roho za giza hazitawinda maisha yako milele. Ninaangamiza kila kazi ya uchawi, pepo zote mana, pepo ache maisha yake, hamtamwangamiza milele. Pepo zote, Nasema hautamwangamiza, hautamwangamiza, hautamwangamiza. Pepo za giza, pepo zote, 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 toka, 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 milele usifuate maisha yake kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kuweka huru kwa jina la Yesu. Kila kazi za giza, pepo za giza, pepo za giza, ninakemea uchawi na laana, nakemea uchawi na laana, pepo za laana, pepo za giza, pepo za mizimu, pepo zote, pepo za giza, toka ndani, toka, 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 roho za mizimu ya kila namna, kwa jina la Yesu Kristo hautamtumikisha tena.
Nyanyueni mpeleke
Yeye ni mtoto wa Mungu kuanzia sasa. Nimetamka urithi wa damu ya Yesu na uponyaji wa Bwana. Ukuweke huru mwanamke, pepo za giza, toka. Natamka damu ya Yesu na neema ya Kristo kwa jina la Yesu. Ndio kesho nitakusaidia vizuri kabisa. Kwa damu ya Yesu, pepo za giza, pepo zote, pepo za giza, toka. Natangaza damu ya Yesu na uzima wa Yesu Mwana Mungu aliye hai ukufungue mama, ukuweke huru kwa jina la Yesu. Mama njoo nikuombee kwa jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Pepo zote, pepo za giza, toka. Natangaza damu ya Yesu Mwana Mungu aliye hai ikusafishe na inatamka mema katika maisha yako kuanzia sasa. Amen. Inua mikono yako miwili juu. Leo nimehudumia tu neno la Bwana, lakini kesho nitafanya maombezi. Kesho nitafanya maombezi mpaka ya biashara yako ifanikiwe, na mkono wa Mungu uende na wewe, uende na wewe, uende na wewe. Haleluya, haleluya. Wapendwa, maisha ya mwanadamu ni mafupi, ndio maana tunahubiri kwa bidii. Maisha ya mwanadamu ni mafupi, ndio maana tunahubiri kwa bidii na hatuna michezo. Kuna watu huwa wanafikiri hawa wanafanya biashara. Unajua kila mhubiri tafuta historia yake, tafuta historia yake ikoje, tafuta historia yake afu ndio ujue huyo mtu anafanya biashara au anaokoa roho za watu. Afuatilia aina ya injili anayohubiri, aina ya injili anayohubiri. Sikiliza kwa makini, tuyapime maneno kwamba ni biashara au ni neno la Bwana. Usiende na mambo tu ya kusikia sikia. Na mikono yako miwili, tuombee na ibada ya kesho, alafu nikuachilie uende na neema ya Bwana. Na mkono wa Mungu utakutangulia. Kazi za mashetani zitashindwa, hazitayaweza maisha yako, hazitayaweza. Na kesho nitakuombea, Mungu atakuinua. Huwezi kumkimbilia Bwana ukabaki chini. Bwana atainua maisha yako, Bwana atasaidia maisha yako. Baba, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, wewe ni mfalme wa falme, ni Bwana wa mabwana, ni simba wa vita, ni simba wa kabila la Yuda. Wewe unatetea watu wako Baba, ni asante kwa ajili ya watoto wako wote ambao wamesikia sauti yako, wametoa maisha yao, wamekukimbilia. Baba, asante kwa neema hii ambao umetupa kuhubiri Injili, nasi tumetii agizo lako na sauti yako. Kuokoa ni kazi yako, kuponya ni kazi yako. Baba, ukaendelee kutembelea watu wa Bugarika, na siku ya kesho ya ibada ikawe ni ibada yenye nguvu. Wape watu wako wote waliookoka tangu Jumatano hata leo wafike nyumbani mwako kesho. Neema yako ikatoshe katika kuwabariki. Ninatamka neema ya Bwana ikutangulie ndani ya nyumba yako, uikute amani ndani ya ndoa yako, mapepo mafarakano yaachie ndoa yako. Ninatangaza uzima wa damu ya Yesu na kila mapepo ya giza yaliyoharibu maisha yako ninayalaani kwa jina la Yesu, na kila mapepo yaliyotumwa ili yaangamize maisha yako ninayalaani kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai.
katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninavunja na kuharibu, ninasambaratisha kila ngome za giza, kila mashambulizi ya mashetani, kila ajenda za mashetani.
Ninaita damu ya Yesu ikufunike, damu inayotamka mema kuliko ya Habili, katika jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Paza sauti yako, sema amen.